Marekebisho sheria za uchaguzi umeendelea kuzua tumbo joto, huku kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi akimkashifu kiongozi wa wengi bungeni Amos Kimunya akisema kuwa hatua hiyo ina nia fiche. Paul Kirobi na taarifa hiyo.
Naibu wa Rais William Ruto amekosoa mswada uliowasilishwa bungeni na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya unaopendekeza marekebisho katika sheria za uchaguzi. Ruto anashikilia kwamba hii ni njama ya wandani wa Rais Kenyatta kuiba kura za uchaguzi.
Sijue nini inaendelea wakati kura zinahesabiwa, ati kuwe na giza. Mimi nataka niwaulize, hata kama wanataka hii project yao ya kitendawili, jameni, si watafute wamfanyie campaign, lakini hii ukora wanatafuta ati wabadilishe sheria ati ndio uchaguzi ifanyike ndani ya giza. Nyinyi mtakubali uchaguzi ifanyike ndani ya giza?
Wamejaribu mambo mingi. Huyu Matiang'i alikuwa amesema ati ataambia machifu na polisi ati walazimishe nyinyi kupigia kitendawili kura. Mnaweza lazimishwa? Walikuwa wamejaribu kutisha sisi, kushika sisi kila siku, ati tuachane na William Ruto, ikakwama.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi kwa upande wake akishutumu serikali ya Rais Kenyatta kwa kutowajibika vilivyo.
Wanasema kwamba walipitisha kwa cabinet. Hiyo cabinet, Ruto anakaa kwa cabinet. Kama kungekuwa na mswada wa kuleta hiyo sheria kwa cabinet, si Ruto angeiona? So which cabinet was this? Ilikuwa baraza gani? What are they trying to tell us? They are trying to tell us that the cabinet is dysfunctional.
We want to request our president. Wakenya wamekuheshimu wakakupigia kura awamu mbili. Rais wetu, that law that is coming from your government is retrogressive and it is quintessential to dictators. Rais wetu, tafadhali, hiyo sheria serikali yako inaleta ni sheria ya madikteta na udikteta.
Mswada huo ambao unapendekeza kusitisha kuwa matokeo ya uchaguzi wa urais yasipeperushwe moja kwa moja, huku msimamizi wa uchaguzi akitakiwa kupiga picha matokeo na kupeperusha.
Saa hizi wale ambao walitengeneza hiyo sheria, because how possible it is that now the people who formulated that law today they are running away from the law. Ati hawajui nani alitengeneza sheria hiyo. Sasa mimi nataka niwaulize jameni, inawezekanaje ati sheria ililetwa bunge na haina mwenyewe? Saa hizi eti wamesema ati hawajui ni nani alitengeneza hiyo sheria, ati sio mpango ya serikali.
I want to tell Attorney General Kihara from here, because you lead those cartels, please respect your office, respect the presidency, na uheshimu rais aliyekupea kazi. Stop embarrassing Uhuru Kenyatta. Hiyo sheria, we demand you withdraw those election amendment laws immediately.
Kwingineko, viongozi wa Kenya Kwanza wakizungumza katika kaunti ya Taita Taveta wamemshutumu kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuwakandamiza wananchi.
Hii kampuni yake si ndio inauza hii pombe inamaliza watoto wetu hapa? Si ni kampuni yake ndio inauza? Si yako na kampuni ya gas inauza gas? Lakini pesa yao wanaenda kujenga manyumba Dubai. Pesa yao wanaenda kujenga manyumba South Africa. Alafu wanakuja hapa wanatuletea, oh, sijui mama mboga, mbona umepatia, mbona umepatia. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu mdogo.
Paul Kirobi, TV47.